Asante sana. Tunaendelea ndugu zangu, na sasa tuko na kocha wa Young Africans Sports Club pamoja na nahodha wake. Ni wakati mwingine pia wa kufahamu kutoka upande huu baada ya kumalizana na Azam FC. Mwalimu, mnaenda kupambana na Azam FC ambayo imetoka kupata alama kadhaa ugenini ikiwemo sare ya mabao mawili dhidi ya Dodoma Jiji. Nyie mmejiandaje kuwavaa Azam FC katika mchezo wa kesho?
Nafikiri asante sana. Kitu cha kwanza namshukuru Mungu kwa kutuamsha salama na tuko hapa kwa pamoja. Nafikiri ni hali ya changamoto, kama wao walitoka kwa draw, sisi tuko na ushindi mfululizo. So na imani hapo, sidhani kama kuna mtu atatusimamisha. Sisi tunaendelea tu kama kawaida.
Mwalimu ametoa maelezo, lakini pia si vibaya ukielezea hali ya kikosi chako kama kuna wachezaji utawakosa kutokana na tatizo lolote lile, kabla hatujawaruhusu wanahabari waweze kuuliza maswali.
Nafikiri tuko vizuri, tumejiandaa vizuri na morali iko juu baada ya kushinda mechi mbili mfululizo. So nafikiri majeruhi pale ni Balama na Kisinda kidogo iko 50-50. Hao ndio wako majeruhi, lakini watu wote wako sawa kwa mpambano wa kesho.
Haya, tunakaribisha maswali kwa kocha wa makipa Raza Kisiwa.
Nafikiri Azam ni timu nzuri, timu inajitahidi na sisi ni wazuri zaidi kuliko wao. So hakuna tahadhari yoyote, sisi tunaenda pale kupambana ili kuchukua pointi 3. Hiyo tu ndio tuko nayo. Football haigeuki. Football ni ile ile tu. Isipokuwa inategemea una respect vipi na unapokea vipi. Lakini mpira ni ule ule tu. Hakuna tofauti yoyote. Unaona? So yeye ni changamoto. Mwambusi yupo na kochi amekuja mgeni yupo. So ni pati tu kushirikiana na tutapambana kama kawaida, hakuna tatizo lolote.
Asante mwalimu, na tukutakie mchezo mwema. Sasa tuzungumze na nahodha.
Nashukuru sana.
Yeah. Ramadhani Kabwili, karibu sana.
Naam.
Na umepewa jukumu la kuja kuwazungumzia wachezaji wenzio.
Asante sana. Ndio.
Yes, wanahabari wanasubiri kusikia kutoka kwako sasa. Kama wachezaji mmejiandaje kwenda kuivaa Azam FC ambayo kama ilivyoelezwa hapo awali au kama kumbukumbu zilivyo, katika mchezo wa kwanza mlifanikiwa kuwafunga kwao, leo wanakuja nyumbani kwenu. Mmejiandaje kama wachezaji?
Kwanza nasema asante sana kwa kuweza kufika hapa salama. Si tu kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Ukiangalia hata mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Gwambina tumeweza kupata pointi 3 na magoli mazuri tu katika mchezo mgumu ambao ulikuwa unahitaji pointi 3 kwetu sisi. Mimi naamini kuelekea mchezo wa Azam tuna confidence nzuri kwa wachezaji, akili yetu ipo kuangalia mchezo huu kwa sababu ni mchezo muhimu sana, na endapo tukiweza kupata pointi 3 tutakuwa tumejiwekea malengo mazuri kuelekea katika ubingwa msimu huu. Kwanza ni mchezo mgumu sana niweze kusema dhidi yetu ya Azam. Ukiangalia Azam ni timu bora, pia imecheza michezo ya ugenini, haijaweza kupoteza hata mchezo mmoja zaidi ya kudraw tu mchezo mmoja. Kwa hiyo kwetu sisi tunawaheshimu, lakini kwetu sisi tunahitaji pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho dhidi yao, kwa sababu ni mchezo muhimu sana ili kuweza kujihakikishia huko mbele. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna morali nzuri. Mimi nadhani ni wakati sahihi kesho kupata pointi 3 kwetu.
Swali la pili. Swali la pili. Asante sana Kabwili, tunakutakia mchezo mwema.
Asante na nyie, kazi nyema.
Haya, asanteni jamani, tumefikia mwisho hapo, labda nirudishe sasa hiki kifaa hapa kwa Kiberenge.